Sisi twajua Mtume sallam alizika watu, masahaba walibeba janaza kwenda nazo msikiti, wapi? Makaburini, au kutoka nyumbani, mfano yaletwa sehemu ya kuswaliwa. Hatujafundishwa uradi wowote wa kubeba janaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha lile, wala hakufundisha. Lakini mtume huyu kafundisha, ukitaka kuingia chooni sema hivi. Lakini watu walipobeba janaza, mtume hakufundisha mkibeba janaza wakati mwalipeleka kule makaburi semeni hivi. Aliacha bwana mtume, na hiyo ndio sunna tarkia. Wewe ukajifanya wakati wa sasa watu wanazungumza mipira, kuna hii mikataba ya bandari, watu wanabishana tu makaburini wakati wanapeleka janaza, kwa ni bora kuwawekea uradi. Yani wewe kuna maslahi umeyaona, maslahi hayo sasa, hayo maslahi au ukatolea dalili, lakini pale sikumtaja Allah tu, pana ubaya gani? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, dhambi.
Basi sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha. Unakwenda namna hiyo. Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah anakutia motoni? Oh. Mungu kwa wewe kusema la ilaha illa Allah ndio utatoka katika Uislamu? Jamani, mbona mnamfanya Mungu hivi? Mungu hivyo yule.
Ukatoa dalili au sio? Mfano Sheikh al-Islam asema qad kana thabitan ala ahdi Rasulillah. Hiyo dalili unaoitoa hii ilikuwepo, imethibiti wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hadha, na pamoja na kuthibiti kama hizo aya zote tulizosema au hadithi zote mnazosema, kisa cha Anjasha wa Habeshi za msikitini au waladin salihin falyafrahu inna Allaha wa malaikatahu laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wana wanazitoa aya nyingi katika jambo lao. Sisi zilipatikana wakati wa Mtume hizo aya na hadithi, anasema zimepatikana. Wama hadha lam yaf'alhu rasulullah, lakini mtume hakufanya. Leo kama utamuuliza shekhe, hii dalili yenu nini ya kuomba dua ya pamoja msikitini nini? Atakwambia yadullahi ma'al jamaa, hapa pana wali, pana hivi, amin ziko nyingi hapa. Yadullahi ma'al jamaa ni hadithi sahihi, hadithi sahihi. Yapo kuna kipande man shadda shadda fi nari katika baadhi ya riwaya, kile dhaifa. Sasa kama yadullahi ma'al jamaa aliitamka Mtume sallallahu, je, huyu mtume alielewa kwamba kwenye hii yadullahi ma'al jamaa waingia na hii dua ya pamoja baada ya swala? Alielewa hivyo? Kama alielewa hivyo alikuwa afanye, lakini mtume hakufanya, kwa sababu Mtume sallam kwa ilmu aliyopewa na Allah, yadullahi ma'al jamaa hapa haingii, ndio maana aliacha. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Ha? Wama hadha lam yaf'alhu Rasulullah fahadha at-tark sunnatun khassatun, huku kuacha pamoja na dalili zote mnazosema. Ndio maana watu wa maulid dalili zote wanaozitoa, dalili zote man sanna fil islami masahaba walizijua. Sijui ni'matul bid'atu hadhihi, Umar alipotamka masahaba walisikia, wote wako hai takriban, isipokuwa wale ambao wametangulia kufa. Je, walielewa kwamba mradi wake ni yaingia jambo la ihtifali bi maulid? Sijui mwanielewa vizuri. Wao hadithi walizisikia, maneno ya Umar waliyasikia, kisa cha Wahabeshi walikijua, kisa cha Anjasha walikijua, inna Allaha wa malaikatahu wanazijua, qul bifadlillah aya hiyo wanaijua, waf'alul khaira wanaijua, na nyinginezo katika aya. Kuna aya nyingine wanajulisha hitima ile, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kuna shekhe mmoja Mombasa sema si khitma hiyo, khitma hiyo, muongo. Kama khitma walijua masahaba kwamba aya hii maana yake ni khitma, je, wapi walisoma khitma? Ukishika hii kaida hii, fahamu hiyo, muze fahamu hiyo ni fahamu ya masahaba. Alifahamu Imam Ahmad kisa cha Anjasha manake yafaa kuimba kwenye maulidi? Ikiwa ndio, wapi Imam Ahmad aliimba au hakufanyia kazi hadithi? Alikuwa sio mcha Mungu, nyewe ndio wacha Mungu sana.
Shekhi yoyote hawezi